Jina lake Yesu Kristo, ambaye ndiyo aliyoishinda mauti. Yuko Kristo, tunamtangaza jioni ya leo. Hata sisi zamani za kale tulitembea kwenye maisha ya dhambi, tulikosa tumaini, tulikosa msaada, tulijaribu kwenda Dar es Salaam, tulijaribu kwenda kwa wazazi wetu wenye uwezo wa kifedha, tulijaribu kwenda kwa ndugu na jamaa, lakini bado tulibaki kwenye majuto, bado tulibaki kwenye machozi, bado tulibaki katika kilio. Mpendwa, hakuna tumaini kwenye maisha ya dhambi, hakuna furaha kwenye maisha ya dhambi, hakuna, hakuna, hakuna tumaini, hakuna tumaini, hakuna pumziko, hakuna tulizo. Watu wanajaribu kunywa pombe ili waweze kupata tumaini, lakini bado zinaishia kwa fedhesha tu. Watu wanajaribu kutumia vitu mbalimbali ili wapate tumaini, lakini bado vinaishia kwa fedhesha tu. Watu wanajaribu kushika vitu mbalimbali. Tulikuwa na wazazi wetu, tulikuwa na ndugu zetu, na wenyewe walijaribu kushika matunguli huku na kule, lakini mwisho wa siku walikufa kwa tabu, sawasawa na walivyoishi. Mwisho wa siku walikufa kwa tabu, walikufa kwa mateso, walikufa kwa machozi, kwa huzuni nyingi, kwa sababu ya vitu walivyoshikashika. Napoongea hivyo, mnajua wale wanaokuwaga waganga waganga, wachawi wachawi, wakati wa kufa wanakufaga kwa shida sana, wanakufaga kwa tabu sana, wanakufaga kwa tabu sana. Utakuta wasema huyo, labda tuchinje ng'ombe ili ng'ombe damu yake ikimwagika naye atakufa, lakini bado unakuta anakufa kwa mateso. Anatamani kusikia sauti ya mhubiri, anatamani kusikia neno la Mungu, lakini inakuwa haiwezekani. Ndio maana kama uishie kwa wakati fulani watu hospitalini, unaweza ukaenda na juisi watu wakachukulia kawaida. Unaweza ukaenda na biskuti watu wasishangilie. Unaweza ukaenda na nyama ya kuku watu wasishangilie, lakini watu wakimwona mhubiri kaingia na Biblia, utasema mchungaji, nipo huku, nipo huku mchungaji. Hata kama jambazi, hata kama jambazi amelala karibu, mchungaji, nipo huku na mimi nipo huku, mchungaji, nipo huku bwana, nipo huku. Na wewe jambazi unaita mchungaji. Mpendwa, mpendwa, maisha ya mwanadamu ni Mungu, pasipo Mungu ni mchaka mchaka. Unakuta jambazi amelala pale, kaletwa na rafiki yake kuku, lakini wakikuona mchungaji umevaa tu kasweka kitambaa ka kawaida, umeingia na kabibilia pale, hauna hata suti. Utasema mchungaji, jamaa, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nipo huku na mimi nimepata, na mimi nimepigwa x-ray, na mimi nimepigwa x-ray. Ndipo najua ya kwamba neno la Kristo ni la thamani ndani ya maisha ya mwanadamu. Neno la Kristo ni la thamani kuliko chochote. Leo unaweza ukaona kwamba neno la Kristo sio la thamani kwa sababu uzima upo. Leo unaweza ukaona neno la Kristo sio la thamani kwa sababu pumzi ipo, lakini ukimana kwenye kona utasikia mtumishi, mtumishi, hapana jamaa, mimi napita tu, kuna ndugu yangu nimekuja kumuona hapa, nimekuja kumuona na dakika naona za kuona wagonjwa zimeisha hapa. Mtumishi, nibandikie tu hata mkono baba. Mpendwa, neno la Kristo ndio maana Biblia inasema kwamba ukumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja, kabla siku za machozi, kabla siku za kilio, kabla siku za kumwita mtumishi akuombee. Ukumbuke Mungu wako wewe kijana, ukumbuke, ukumbuke rafiki, ukumbuke mpendwa. Marafiki wa dunia hii, marafiki wa dunia hii, marafiki wa dunia hii wanaokuambia bado tupo, wanaokuambia bado tunakula maisha.
Marafiki wa dunia hii watazame hata kwa Ayubu, walijitahidi kumtia moyo Ayubu, walijitahidi kumtia moyo tena, walikwenda kwa kuomba pamoja, walikwenda kwa kufunga pamoja, lakini walipoenda mbele, hata mke wake akasema, hasha, mume wangu unaweza kuwa umetenda dhambi, mkufuru Mungu ufe wewe. Mpendwa, rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Unaweza ukamtumaini mganga na akagongwa na baskeli akafa, lakini sijawahi kusikia Mungu amegongwa na baskeli. Sijawahi kusikia Yesu amegongwa na bodaboda, sijawahi. Unaweza ukamtumaini mganga lakini akafa kwa presha, lakini sijawahi kusikia ya kwamba Yesu Mnazareti amelazwa leo. Sijawahi kusikia. Biblia inasema kwamba yeye halali wala sinzi, usiku hata na mchana anatembelea watu wake. Yeye halali wala sinzi, yeye anatembelea watu wake na kupima vipimo kwamba uko vizuri sawa mwanangu, endelea kuchapa Injili. Yeye halali wala sinzi, lakini mganga analala, mganga anasinzia, mganga anaweza akauma malaria, mganga anaweza akabana na tumbo, lakini Kristo Mnazareti yeye halali wala sinzi. Ndio maana hakuna rafiki kama rafiki Yesu, hakuna rafiki mwema kama rafiki Yesu. Marafiki wa dunia hii, hata kama leo wangesema tunakupenda, tunakupenda, hata kama ungekuwa na mmeo anasema nakupenda my heart, nakupenda my city, nakupenda my carpet, lakini ngoja nikwambie, mwili wa mwanadamu ukishapumzikisha toka, hakuna mmeo aliyokuwa nakupenda anaweza akastahimili kukaa nawe hata kwa siku 2 hawezi, hata kukaa nawe kwa siku 3 hawezi, maana mwili pumzi kishatoka, unakuta mwili wetu unaumuka, mwili wetu unavimba mwili, hakuna mtu anaweza akastahimili. Sijawahi kusikia duniani ya kwamba mtu alimpenda mumewe hata alipokata pumzi hakuweza kumpeleka, hakuweza kumpeleka mochwari. Ndio maana nakwambia hakuna rafiki wa kweli. Nakwambia jioni ya leo, ewe mkazi wa kijiji hiki, kuna rafiki wa kweli kama Yesu? Hakuna rafiki wa kweli kama Yesu. Hakuna rafiki wa kweli kama Yesu.